الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل. صدق الله العظيم.
صدق الله العلي العظيم وبلغ النبي الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والحق والهادي إلى صراط المستقيم حق قدره ومقداره العظيم، وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال تبارك وتعالى: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون، ووجد من دونهم امرأتين تذودان، قال ما خطبكما؟ قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير، إلى آخر الآيات المقروءة. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kuelezana maani japo kwa uchache iliyokuja katika kitabu chetu kitukufu, nayo ni Al-Qur'an Al-Karim.
Kama tunavyosema siku zote, Qur'ani ndiyo mwongozo wetu, Qur'ani ndiyo desturi yetu, Qur'ani ndiyo dira yetu. Kwa kuishika Qur'ani ndiyo salahul umma inapatikana, kutengekea umma kunapatikana. So maarifa yote tunayafanya, tunayatumia, yote yanapatikana taaluma yake ndani ya kitabu chetu Al-Qur'an Al-Karim. Tupo katika kuelezana na kuambiana maana kwa uchache katika surati Al-Qasas, ambayo sura iliyoitwa kwa gharadhi ya kutoa habari na simulizi na hikayati mbalimbali za mitume na mambo yaliyotokea huko nyuma. Baada ya kuwa tumeona Nabii Allah Musa ametoka katika mji wake hali ya kuhofia na akichukua tahadhari, akaelekea kwa Mola wake na kusema, ewe Mola wangu mlezi, nikinge mimi na watu au na kaumu yenye kudhulumu. Lakini akawa hajui wapi pa kuelekea, na walimwekea vikingawizi vingi asipatikane, lakini Mwenyezi Mungu kwa neema yake na kudra yake na inaya yake akapita. Sasa zamani alipokuwa ameelekea upande wa ule Madian, ametoka tu lakini hajui, akaelekea upande wa Madian, huko akiwa na matarajio kwamba Mola wake mlezi atamuongoa tu. Tukasema kwamba mara nyingine ukiwa mtu umebabaika kutokana na mambo, basi uzuri usome dhikri ambayo ilifanywa pia na Nabii Allah Musa wakati alipokuwa akitoka katika ule mji wa Firaun kwa kusema rabbi hdini ila sawa'is sabil, ewe Mwenyezi Mungu niongoe mimi katika njia iliyokuwa ya sawa sawa, wa arshidini ila tariqi alqawim, na pia uniongoze katika njia ya sawa, wanajini min haulai dhalama, na unikinge na hawa madhalimu. Akawa amesema ni hali ya kumtegemea Mwenyezi Mungu wake kwa kweli kweli. Basi mara jawabu likatokea, akafika sehemu inayoitwa Madian. Hapo ndio ikawa sababu ya kuanza kupata utulivu wake Nabii Allahi Musa alayhi salam. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia, walamma warada maa Madiana, na zamani alipoyafikia maji ya Madian. Tukasema Madian ni mji katika miji ambayo unapatikana, ni mji ambao unajulikana kwa jina la Tabuki, pande pande za Saudia, ambao ulikuwa ni kaskazini ya magharibi ya visiwa Jaziratul Arab, visiwa vya nini, na ni mji sasa unajulikana kwa njia kwa jina la Tabuk. Ndio hapo palipokuwa ni nini Madian. Wajada alayhi umma, akakuta kundi kubwa na jamaa hapo, minan nas, kundi la watu, yasqun, wananyosheza wanyama wao. Wawajada min dunihim, na wakapata karibu yao kidogo, imraataini tadhudani, wanawake wawili aliyakuwa wanawazuilia wanyama wao wasiende kunywa maji. Jambo ambalo lilimshangaza Nabii Allah Musa kwamba watu wanawasonga songa wanyama wao wanywe maji, wao wanawasonga songa wanyama wao kuwazuia wasinywe maji katika kisima kikubwa ambao watu wote wachungaji wanakitegemea. Ikabidi aulize, qala ma khatbukuma, ni nini jambo lenu nyinyi? Qalata, wakajibu, la nasqi hatta yusdira ar-ri'a, sisi hatuwezi kuwanyosheleza wanyama wetu mpaka wamalize hawa wachungaji, mpaka wamalize kuonyosheza wao. Wa abuna sheikhun kabir, na baba yetu ni kikongwe, ni mtu mzima. Dhahiri. Fajabata, wakamjibu kwa sura kama hiyo kwamba sisi hatuwezi kunyosha mbuzi wetu Mpaka wamalize hawa, na baba yetu ni mtu mzima, hawezi kuwanyonyesha kwa na yeye mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunatarajia wakiwa hawa wamemaliza time yote ile, basi na sisi tunanyonyesha. Na inasemekana kwamba walikuwa wakifika maeneo yale mchana dhuhuri, basi wanaondoka jioni karibu na jua kuzama, kwa sababu hawawezi kupambana na vishindo na vile huku na huku. Basi Nabii Allah Musa raqa alaihima, akaingia huruma juu yao. Fasaqa lahuma ghanamahuma, akawanyoshezea. Ndio Mwenyezi akatuambia fasaqa lahuma, akawanyoshezea hao. Thumma tawalla ila dhillin, kisha akarudi kwenye kivuli, yani akaelekea katika kivuli kutulia. Faqal, akamwelekea tena Mola wake mlezi kwa kumwambia rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ewe Mola wangu mlezi, hakika mimi ni mwenye kuhitaji tu, ila shay'in, katika kitu ambacho tanziluhu ila min khazaini judika wa karamika, ambao vile unaviteremsha katika hazina zako, store zako ya ukarimu na utoaji wako. Mie ninahitajia, ni bado niko katika ufakiri. Ibn Abbas katika kutuelezea jambo kama hili kwamba Nabii Allah Musa yeye alikuwa akisema maneno haya na alikuwa ni akramul khalqillahi alayhi, ni watu ambao wametumwa na Mwenyezi Mungu kwa vyovyote, wakati wake huo ndio mtukufu wa viumbe kwa wakati huo. Maana Firauni anafanya uchafu, watu hawajamjua Mungu, wameshamwacha kwa muda. Kwa hiyo akawa ameomba walaqad iftaqara ila shiqqi tamratin, alifikia hali yake kuwa ngumu mpaka anahitaji walau apate ubale mmoja tu wa tende, apate kipande kimoja tu au nusu tu ya tende. Ikafikia kwamba katika riwaya hii kwamba walasaqa batnahu bidhahrihi min shiddati ju'i, akawa kwamba inakutana tumbo lake na mgongo wake kwa ile njaa, maana kwamba imebanda sana kwa ile njaa alihangaika. Na hao ndio watu wema au mitume, maana ashadul bala ni anbiya thumma amthalu amthalu. Anbiya wal ulama wanapita njia hizo hizo, kwa sababu maulama nao ni warathatul anbiya. Kwa hiyo napata nayo mitihani misukosuko kama namna hiyo, mitihani ima kwa watoto, mitihani ima kwa mke, mitihani ima kwa ndugu na jamaa. Kwa hiyo utakuwa utumie hikma ili kuweza kupambana na kukabiliana na hali kama hizo. Baada ya dua kama hiyo na kuelekea na dhiki kama hiyo iliyompata, basi Mwenyezi Mungu akaleta faraja, man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kwa sababu alimuelekea Mwenyezi Mungu katika munajati wake na kumshtakia hali aliyokuwa nayo, yeye ni fakiri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akampa jawabu, fajaathu ihdahuma tamshi ala istihya'in, mmoja ya wale wanawake wawili wakamjia Nabii Allah Musa ala istihyain, wakamjia hali ya kuwa wao yeye yuko katika kuona haya. Yani yule mwanamke mmoja katika wawili alikuja hali ya kuwa ya kuona haya, na hii ndio inatakiwa katika Uislamu, mabinti zetu wawe watu wa haya, sio akitokeza mgeni wao ndio wa kwanza kufanya vurugu na wao mengineo, inakuwa bado katika malezi kuna mapungufu, kwa sababu alhayau min aliman wa idha kana min nisai ashaddu ghidha, kwamba ni zaidi na zaidi katika ile kutakiwa jambo kama hilo lipatikane la haya. Kwa hiyo akaja hali ya kutembea kwa haya na kumweleza yale ambayo yalitakiwa. Yasemekana alikuwa hagia sana mpaka aliustiri uso wake kwa kitambaa wakati anapomwambia yale maneno, inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Qalat, akasema inna abi, hakika ya babangu, yad'uka, anakuita wewe, liyajziyaka, ili apate kukulipa, ajra ma saqaita lana, ujira wa yale uliotunyeshezea sisi wanyama wetu, akupe ujira kama hiyo. Na bilhakika aliitwa kwa sura kama hiyo, lakini unajua salafu salih mara nyingi walikuwa si watu wa kutaka kitu, wao walikuwa na maana nyingine. Baada ya kuona ile tabia aliyoifanya Nabii Musa, akasema hapa kwa umri wangu nishapata mtetezi. Mtetezi kwa maana kwamba mimi na watoto wa kike tu hawezi wakajiongoza, hiyo moja. Ya pili, mtetezi kwa maana kwamba anahitaji yeye pia awe amerithi mambo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapata mtu wa kuendeleza yale mambo yake, kwa sababu watoto wa kike hawezi kumaliza kila kitu. Hata kwenye mirathi kadri itavyokuwa, madamu wako watoto wa kike hawapewi mali yote, hupewa sehemu tu ya haki yao, kama ima ni thuluthi au ima ni sudusi au ima ni nusu. Na mali inakuwa mara nyingi sana inashikwa na watoto wa kiume, kana kwamba wakiwepo watoto wanawake na kaka zao wapo, basi watakaoshika ile mali na kwa kiwango kikubwa ni makaka, kwa sababu ya Uislamu kuangalia kwa mwanamke siku zote ni mlelewa, ni analelewa, hawezi kujiongoza kwamba yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Uislamu ukampa kiwango au nasibu kubwa mwanaume na mwanamke ukampa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain fa in kunna fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma tarak wa halumma jarra. Na hapa tunaona kwamba ulingano ushakuja, mwaliko ushakuja, Nabii Musa aelekee kule, na huyu binti alikuwa ilibidi aseme ile kusudio analotaka kulifanya baba yake pasina kutakiwa aseme, kwa ile istihya asione kwamba atamdhania vibaya kwa yale mambo, ikabidi amueleze kwamba unachoitiwa ni nini. Maanake ni mgeni katika ule mji, hamjui mtu mara anaitwa tu hivi hivi, alafu ajui reason ya kuitiwa, anaweza akababaika zaidi. Kwa hiyo taabiri ya Qur'ani pia ikaja kwa sura ya uzuri zaidi, yaduuka liyajziaka ajra ma saqaita lana. Hiyo ndio sababu kubwa anakuita ili akulipe kile ambacho tukua umetunyeshesha sisi. Na hivyo ndio ilivyo, utakapofanya jambo jema lazima utalipwa, ima utalipwa na wenzio hapa binadamu, au utalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu umefanya jema, halifutiki lile jema. Ndio anasema hapa Sheikh kwamba waqad asnadat da'wa, yule mwanamke akaitegemeza dawa kwa baba yake kwanza, kusema inna abi yad'uka, hakutaka kumwambia bwana twenzetu, lakini akamwambia kwamba baba yangu anakuita. Hiyo moja. Wa allalatha biljazai hatta la yatawaham, akawahi kumtajia malipo pia kwamba kwa sababu wewe umetunyeshezea, nataka kwenda kukulipa. Nabii Abu Musa akajiona kweli mimi nahitajia pesa, bora nifanye mpango kama huo, huenda nijitengenezee na mimi katika hali zangu. Na kwa kuwa binti wa kike akibabaika kusema namna hiyo, kwa sababu kwamba wao kama anavyotuambia Amr bin Maimun kwamba zamani walikuwa watoto wa kike hawana jaraa kubwa kwa wanaume au sehemu ambazo wanazovaana wanaume, tofauti na sisi leo, ndio walikuwa wameeleka namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana akamwambia kwamba inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Lakini pia nayo kuna mushkila kidogo kuutanabaisha. Baadhi ya ahlu tafsiri wamesema qad ikhtalafa fi hadha ab, aliposema inna abi, man huwa, ni nani huyu abi anayokusudiwa? Kwa sababu tarehe inatuonyesha mkingano kidogo.
Faqila, kauli ya kwanza inasema vipi? Inasema huwa Shuaib alayhi salam, ni Nabii Allah Shuaib. Na shekhe hapa Sheikh Ahmad Maraghi akasema wa huwa ba'id, na hiyo jambo liko mbali sana. Wa huwa ba'id kull bu'd, lianna, kwa nini Shuaib? Lianna Shuaib, Nabii Allah Shuaib kana kabla Musa, alikuwa kabla ya Musa bizamanin tawil, kwa zamani kubwa sana, kwa muda mrefu, bidalili kauli ta'ala wama qaumu lut minkum bibaid, kwa neno lake Mwenyezi Mungu kwamba haikuwa nyinyi na qaum Lut kwamba kuna distance kubwa kutoka wao kuangamizwa na mpaka nyinyi kuja Bani Israeli. Sasa na ilikuwa halaku qaum Lut fi asri Khalili alayhi salam, ilikuwa zamani kipindi cha nani? Cha Nabii Allah Ibrahim, ndio kuangamia kwa qaum Lut, kama nassa ala dhalika kitabul karim. Kwa wakana baina Ibrahim wa Musa ma yazidu ala 400 sana, kulikuwa kati ya Nabii Ibrahim na Nabii Musa kuja, tarehe inavyotuonyesha kwamba ni miaka 400 takriban. Inakuwaje hapo kwamba iwe yule baba anakusudiwa ni Shuaib? Sasa ni nani? Alikuwa ni mmoja katika watu wa Kiyahudi, ni mmoja katika jamii ya Kiyahudi. Mwenyezi Mungu amemtaja kwa sura hii kwa sababu ya kuonyesha makarimul akhlaqi, tabia mzuri, kwa mara nyingine watu wanatajwa katika Qur'ani na wala sio mitume kama kina Luqman, walaqad atayna Luqman hikmata nishkuri, okay, kwamba amepewa Luqman daraja kubwa. Dhulqarnain pia katika kauli rajih kwamba sio mtume. Kwa hiyo watu walikuwa namna hiyo. Kwa hiyo Nabii Musa wakati wake na yeye akapewa kitu cha kumfanya ainuke kwa kuwepo kwake, akawa yupo katika maeneo mazingira mazuri ya ibada mpaka Mwenyezi Mungu akaona amtaje kwa hii kauli nyingine kwamba wa fi kutubi Yahudi anasmahu Yathru wa fi Taurati fi fasli thani min as-safar thani ma nasuhu walamma sami'a bihadha al-khabar, yani khabar qad qibti, zamani aliposikia kwamba huyu Musa utafutwa na Makibti auliwe, talaba an yaqtula Musa faharaba min baini yadayhi wa dhahaba ila Madyana wa jalasa ala bi'ri ma'ihi. Huyu bwana aliposikia habari zote za Musa kwamba ametoka zake huko wanataka kumuua, akaja zake Madiana akafanya ile kheri, akawa hana mtu hapa. Yasemekana kwamba ukiacha mbali ya wale walioelezwa katika Qur'ani kwamba katika baadhi ya wakana likahini Madian, kulikuwa na mtu mmoja ajishughulisha shughuli sana mambo ya utabibu pale Madian. Alikuwa yeye ana saba banati, ana binti saba. Fajaatu wadallati dila, wakaja na kumbururi wakamjulisha, wakatupiza ndoo yao, wamalaati alahwaq, wakajaza vyombo vyao, lisaqi ghanami abihinna, wakawanyeshe mbuzi wa baba yao. Sasa ilipokuwa wamekuja wale ruat, sasa wachungaji, taraduhun, wakawafukuza kwa kishindo. Fakama Musa faaghathahun, Musa akasimama kwa nguvu zake, ndio akapambana nao. Wasaka ghanamahum, wakawaonyesha wanyama wao. Lamma jina ila rawaid abihim qala ma balukun asra'tum almajii alyawm, haya kuna habari gani leo, mbona mmefanya haraka kurudi? Kawaida warudi jioni kabisa, lakini mbona leo mmerudi sana mapema? Wakamhadithia kwamba tumekutana na mtu ana nguvu hivi kadha wa kadha, akawa ametusaidia pale tukanyeshesha wanyama wetu, ndio tukaona tukarudi mapema, kwa sababu kawaida yao wanarudi jioni, lakini siku hiyo akarudi mapema. Na pia baadhi ya riwaya inasema kwamba Nabii Musa alikuwa pia akichunga mbuzi wa Yathri.
Wahamihi manake na mtu kahin Madian, wa pale Madian. Wala maqadimat hadhihi almar'a, zamani alipokuja mwanamke huyu ila Musa, ajabaha tabarrukan bishaykhi la tama'an fil ajri, yeye alikubali kwenda safari hii kama unavyoambiwa mitukufu zote mambo yao ni mazuri mazuri. Alikubali kuenda safari hii kwa sababu nini? Kujua kwamba kwa mtu mzima kuna mambo mengi atapata ya hikma, kuna mambo mengi atapata ya kumuongoza, lakini sio kwamba alikuwa anatamani nini ya ujra, kwa sababu alikuwa anayakini kwa Mwenyezi Mungu atamguide, atamprotect na mambo mengineyo mengineyo. Ndio Mwenyezi Mungu akatwambia sasa hizi riwaya mbili kama tulivyosema. Riwaya ya kwanza ni kwamba tulikuwa tukizungumzia masuala ni nani huyu ambayo mabanati ni mzee wao, kwa sababu anasema Nabiullah Shuaib ni kitu mbali kitarehe, na ingekuwa jambo kama hilo ingekuwa tasrihi, yani ingekuwa wazi wazi katika Al-Qur'ani Al-Karim, lakini haikuweka wazi, bali zimekuja tu baadhi ya riwaya ndio zinaelezea kwamba ilitokea kadha wa kadha wa kadha. Kwa hiyo haikuwa kitu sahihi. Kwa hiyo alikuwa akichunga mbuzi wa huyu bwana na akiwa anamueleza mambo yake na mipango yake na mambo yanakwenda. Walamma qadimat, alipokuja huyu mwanamke ndio Musa akakubali ili akapate mwongozo zaidi na zaidi. Mwenyezi Mungu atuambia falamma jaahu wa qassa alayhi alqasas, zamani alipomfikia, manake alipomwendea sasa, waqassa alayhi alqasas, na akamsimulia yaliyotokea katika matukio yale yaliyokuwa akimsibu Nabii Musa. Qal, akasema yule bwana, la takhaf, usihofie, najauta min alqaumi adh-dhalimin, hakika wewe umenusurika kutokana na kaumu yenye kudhulumu. Kwa hiyo tumepata kujua hapa kuna kauli ya kwanza kwa ni Mada Shuaib, Nabii Shuaib, na kauli ya pili ni kwamba ni rajulun salih fi madinati Madian, ambaye anaitwa nini? Anaitwa Yathrib. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Basi akaambiwa baada ya kuhadithia habari zake kwamba la takhafu min hawlihim wa tawlihim, usihofie kwa pembeni na usihofie kwa wana nguvu na inna qad najauta min satwati haulai dhalama, umeshavuka katika mikono na dhulma ya hawa mabwana kwa kuwa umekuja kwangu. Wa inna khaira mastajarhu lirra'i alqawi ala hifdh almashia, na inasemekana kwamba aliendeleza uaminifu wake ndiyo sababu.